Mdharau leo jinsi alivyo, jinsi anavyovaa, jinsi maisha yake yalivyo. Kuna mtu anaweza akawa ana kibali kwa macho yako, lakini kuna watu wanawaza watampata lini. Vile unavyowaza kujitenga naye, vile unavyowaza ana thamani kwako, vile unavyowaza afai kwako, vile unavyowaza umwache lini, wako wengine wanawaza watampata lini. Yeah. Yeah. Kuna mtu kwako si kitu, ila kuna watu kwao ni kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna watu wana dhahabu kwenye mikono yao, ila wanaiona ni kama wana mawe, ila wana dhahabu. Na wengine walioko pembeni wanajua huyu mtu ni dhahabu na sio mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya binadamu huwa ni moja. Binadamu hujua thamani ya kitu akishaka kipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi Mungu amempa mkononi kile kitu, agundui wala ajui thamani ya kile kitu. Kikishatoweka kwenye mikono yake, ndio nakumbuka huyu mtu alikuwa wa maana na kwangu alikuwa anafaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jifunze kumheshimu mtu na jifunze kujua thamani ya mtu kabla hujampoteza. Mungu ainui mtu kutumia mawe. Mungu ainui mtu kutumia milima. Mungu ainui mtu wala abariki mtu kutumia miti. Mungu abariki mtu kutumia magogo. Mungu abariki mtu kutumia ng'ombe wala mbuzi wala paka. Bali Mungu anabariki mtu kupitia mtu. Na ndio maana jifunze kuchukua kila mtu unayekutana naye, just take him or her like your advantage. Bwana Yesu asifiwe. Utakayekutana naye yoyote, mchukulie kama advantage kwako. Maana yake atakuwa na positive and negative. Positive na negative, na ndio maana zikawepo ili zikufundishe. What the meaning of life? Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni nini? Maisha ni mchanganyiko wa furaha na huzuni. Utakutana na watu watakaokupa furaha na utakutana na watu watakaokupa huzuni, lakini ile huzuni waliokupa itafungua akili yako, itachanganya ubongo wako ya kwamba yako mambo ya kutenda na kuna watu unatakiwa uwajue wako hivi. Yaani wale watu unaokutana nao wanafungua akili yako. Yaani uko darasani, that is class. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtumishi wa Mungu unachokufundisha. Kwa hiyo ulioko hapa unayenisikia, jifunze kila mtu unayekutana naye, jifunze kumtendea yaliyo mema. Amina. Kuna wengine wanakosa baraka zao kwa sababu ya kumdharau unayekutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amekuja mbele yako ana sifa, ila nyuma ana watu wenye sifa. Kuna mtu yuko mbele yako hana kiwanja, ila nyuma ana watu wenye viwanja. Kuna mtu amekuja mbele yako hana kazi, ila nyuma ana watu wenye kazi. Ili ufikie wale watu wenye kazi, inategemea unaishije na huyo uliyekutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana? Tunaelewana? Kanuni ya watu huwa ni moja. Utasikia mama yangu amefariki, mama amefariki, analia machozi yote. Yaani hata ukiweza ukakuta mwili unaingizwa kwenye kaburi, yuko radhi aingie mpaka kwenye kaburi na zikwa naye. Sawa? Mama yangu amefariki, mpaka watu wanazika mwili, anaingia naye anataka azikwe na mwili. Behind the scene, kabla mama hajafa, utaambiwa mama marehemu alikufa kwa njaa. Lakini msibani watu wamekula pilau la kutosha, watu wamechinja ng'ombe za kutosha, ila marehemu kilichomuua ni njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto walikuwa Ulaya, watoto ni wanasiasa, watoto ni watu wakubwa, lakini mama anaomba chakula, anaomba msaada, apewi. Siku ya msiba utashangaa, huyu mama kumbe na watoto wako Ulaya, tena wajukuu wake ni wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama alikuwa anaishi maisha ya kuteseka. Utashangaa siku hiyo hata jeneza litakuwa la bei mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Jeneza litakuwa la bei mbaya, na hata wabebaji hawatakuwa binadamu wa kawaida. Itakuwa yale magari special yamepambwa ya kubebea nini? Mwili wa marehemu. Lakini tungeonesha kwenye msiba, jamani, hebu ninaomba kidogo tuangalie maisha ya marehemu kwa nyuma yalikuwaje. Utashangaa hata ule wali utakataa kuula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Thamani ya mtu inajulikana akishatoweka. Akiwa hai watu huwa hawajui thamani ya yule mtu, na ndivyo watu jinsi walivyo. Mtu akiwepo anadharauliwa, anaonekana hafai, anaonekana si kitu, lakini akitoweka, akipotea, akiondoka, utasikia hata kwenye msiba, si yale maneno yote yanayoongewa kuhusu marehemu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.